Yeye ni mtu sana anapenda wanadada.
Ah, ni mwanyaji, anapenda wanawake sana.
Okay, sijai mfumania, lakini tulikuwa tunatumia same phone. Alafu sasa yeye most of the time usiku katikati anaondoka nje, anaenda
Ongea nao.
anaongea na wao, alafu sasa akirudi hata avuti hizo meseji. Yaani mi nashare na yeye simu moja,
Oh, anasahau kuvuta message.
sijui kama anasahau ama anafanya makusudi.
Sasa hizi.
Sasa si kuna alafu si mara ya kwanza nikamuonya, mi nikamwambia kama ni hizo tabia basi we uchague basi, kama mimi umechoka na mimi uniambie. Yeye anakuja saa zingine akiwa amelewa, ananiambia wewe, ona unanikataza nisiongee na wanawake wengine, unaona, anaanza kunifuruga akiwa amelewa. Alafu pia au wanawake wake wananitusi mimi.
Kosa. Wanakutusi.
Wananiuliza sasa, wewe ulikuja kutafuta nini Ukambani kutoka Kisii kote huku Ukambani, Wakisii walikukosa?
Kwani Gladys wewe unatoka pande gani?
Mimi natoka Kisii.
Oh, toka pande za Kisii. Kwa hivyo hawa wasichana wako wanakuuliza ati umekuja kufanya nini Ukambani?
Yeah. Yeah.
We? Hey. Hey, Festus.
Yes, bwana Gidi.
Mbona umenyonga sauti? Ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Nilikwambia uniambie mambo yote, usinifiche. Eh? Sasa ona Glado anasema shida yako ilikuwa ni wanawake. Si mambo unatuambia ati kukosa kazi.
Lakini ilikuwa tu
Kumbe we ni mwanyaji.
Lakini sijaipatana na wao, ilikuwa tu ile kuzungumza na wao. Saa zingine wao ndio wanachokoza, ndio kupatana na wao.
Hakuna. Hiyo bado ni udanganyifu. Mbona mnafikiria mkupatikana kwa kitanda ndio sasa udanganyifu? Hata hiyo kuongeongea na wanawake bado ni udanganyifu. Eh?
Si kuongea na wanawake si vibaya.
Hiyo bado.
Yaani yeye unaweza ongea na msichana na umwambie unampenda, baby, babe, yaani na maneno yale matamu unaweza mwambia bibi yako.
Anaita hao wanawake babe.
Na anawatumia meseji za kuwatongoza.
Hey, ma emoji za love love.
Hapana.
Anawaambia hadi anawaambia you can call me anytime you want.
Eh.
Anawanini.
Hey.
Nikishaandika message nikiwaona, baadaye napata ameandika message zingine. Nikiblock ana unblock.
You can call me anytime you want. Nako kwa ndoa.
You are free.
You are free.
So mimi nikajiona labda mimi sina dhamani hapo, nikaona sitaki stress.
Hadi kulikuwa bwana Gidi, si kwamba ati hakuwa na dhamani, nilikuwa nampenda na anajua.
Hey. No.
Yaani tutembee na yeye, tuko na yeye, mimi na yeye tunatembea.
Lakini
Alafu mwanadada anamshika hivi. Kiwa na nikimuuliza na huyo mbona akufanyie kitendo hicho? Ati wewe achana na huyo hayuko sawa. Hata anaona una post sijui nini. Sasa nikuache wewe ufanye mambo yako. Mimi niache tu. Pesa hata kwa Facebook yako umempost Felista na ukampiga picha ni profile yako.
anameka.
We?
Yaani wewe ujielewi.
Sijui kama nilifanya hivyo, nikwambia ilikuwa imeakili.
Mara sijui ni huyo msichana sijui ni wa kwenu, huyo msichana sijui ni wa kwenu anaitwa nani huyu? Sijui ni mgani huyo Mkamba huyo. Sasa kama umemwona yeye ni wa muhimu, pia yeye wewe hata ujitambui ni nani unampenda, nani unamtaka. Yaani maisha wewe unafikiria maisha tu iko hivyo hivyo, kama huwezi endelea.
Bwana Festus, we kwanza hata nimeshinda hata vile nikutetee kwa sababu ulinidanganya huku niambie ukweli wa mambo.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo Gladys anaeleza saa hii ambayo sikuwa nimesikia. Eh? Wewe shida yako ni mambo ya wanawake, haikuwa mambo ya kazi. Kwa sababu huyu ni mke ambaye hata akizungumza naongea alikuwa nakupenda. Lakini wewe ukaanza kuingilia mambo ya wanawake. Ndio imeleta hii shida yote. Kwa hivyo mimi nakuachia kwa mikono ya ulimwengu. Eh?
Tafadhali tu mshawishi tu aweze kunisamehe.
Hapana, ungeniambia kulikuwa na hii shida ya wanawake, mimi ningejua vile nakutetea. Lakini saa hii utajitetea kivyako. Hmm? Wewe uliniambia ilikuwa ni mambo ya kukosa kazi. Nikakuonea huruma, karibu hata nitoe machozi. Nikimaji nuni ndugu yangu amepoteza kazi, mke akamwacha. Kumbe ni mambo ya wanawake Na kupiga bibi.
na kupiga bibi.
Na Facebook pia umeweka picha ya huyo sijui aliitwa nani Gladys, huyo msichana.
Anaitwa Felista, maana anafanya kazi na yeye.
Ameweka picha ya Felistas. Nimesikia pia kuna Ha?
Rafiki yangu.
Rafiki yako
Rafiki yako unamkumbatia ukimpiga picha pamoja, basi muoe mkae na yeye.
Rafiki yako unaweka picha yake kwa nini? Kwa profile.
Profile.
Mwanamke kwanza.
Sitarudia tena bwana Gidi.
Ah, Festus, wewe kusaidia imekuwa ngumu ndugu yangu bana. Wewe kukutetea itabidi upatie Gladys muda.
Sasa Kumeendaje na huyo mwanadada wa Ukambani hiyo umemposti eh?
Huyo ni mwingine tena ama ni huyo nani?
Felista.
Felista.
Eh, ni anamjua wa kwao. Felista ni wa kazini, huyo mwingine amemposti ni wa kwao.
Oh, huyo ni wa kwao.
Eh.
Huyo ndio alijiposti.
Sasa kwani kumeendaje maana umemposti?
Akaunti yangu imehakiwa,
Mi yani sitaki hizo aibu ndogo ndogo jamani, hata ni familia yangu watanichukuliaje, watanionaje?